Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, kwa siku ya leo naweka wazi kuhusu dini, kuhusu hili dini linalojulikana eti ni kanisa, linalojulikana eti ya kwamba linaitwa Calvary International Revival Church, linalopatikana kwenye state ya Illinois, siri wanaoita Rock Island. Hili dini bwana, hili dini ni la kishetani, au kwa mtazamo wako utasema kanisa, hili kanisa ni la kishetani. Kwa nini nimesema hivyo? Wanaoongoza au walioongoza dini hili, mkifuatilia stori zao, wana rekodi mbaya. Sasa kwako, kwa jicho lako utaona kama ni kanisa, lakini mimi ninalo jicho la kuona ili sio kanisa, ni dini. Na wengi hawaabudu Mungu, wanaabudu miungu. Sasa tega sikio unisikilize kwa makini. Wewe unaoingia kwa kanisa hili au wewe unaoingia kwa dini hili, uwe makini sana, kwa sababu limejaa wachawi. Wachawi ndo wanaongoza, wachawi ndo wana vyeo. Sasa ninyi mnaoishi Rock Island, ninyi mnaoingia kwa hili dini, viongozi wengi wanatumia nguvu za giza, waamini wengi wanatumia nguvu za giza. Hili dini limejaa washerati, wamalaya, limejaa wachawi, limejaa waongo. Halafu wanasema wanamjua Mungu. Ukitafuta wachawi wamejaa ndani ya hilo kanisa. Ukitafuta usherati umejaa ndani ya hilo kanisa. Ukitafuta waongo, matapeli wamejaa ndani ya hilo kanisa. Mimi natumia msemo dini. Sasa ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, nataka sasa niongelee sana sana wale walioshirikiana na mama yangu, wale walioshirikiana na mama yangu kunitesa hadi leo wanazidi kushirikiana naye. Kwa taarifa yenu, munisikilize, kwa sababu mnaniona na mnanijua na mnajua yote mlionifanyia mimi kipindi mnajificha ndani ya makanisa, mlionifanyia mnayajua. Sasa na wataarifu vile nilivyosema mama yangu, au vile nilivyosema ya kwake, na vile nilivyoona ya mama yangu yote, ndio jinsi naona na ya kwenu. Munisikiliza vizuri kwa makini. Vile nilivyoona au nilivyojua ya mama yangu yote, ujue na wewe ulioshirikiana naye ya kwako nayajua. Lakini Mungu aliye juu mbinguni aliniambia kwanza nianzie kwetu, kwa sababu singeanza kutoa ubaruti kwa jicho la mtu mwingine wakati nyumbani wapo. Vile nilivyoanzia kwa mama yangu, kwa familia yangu, usione wewe nimekuachia kimya au nimekaushia eti sikujui. Wote walioshirikiana na mama yangu nawajua, wengi wanaoishi Rock Island. Sasa na wataarifu kwa siku ya leo, mujiandae. Kama vile nilivyomtaja mama yangu, sijamtaja kwa sababu simpendi, nimemtaja kwa sababu sipenda nayoyafanya. Ningeanzia kwa watu wengine kwa sababu nawajua na nawaona. Msione niko kimya. Sasa nawataarifu kwa siku yako leo, wewe ulioshirikiana na mama, lazima usarende, lazima utubu, lazima uombe msamaha. Kama siyo hivyo, naenda kuwataja na ninyi nawajua. Wote walioshirikiana wanaofanya pamoja na mama nawajua, na majina yenu nayajua. Sana sana wengi walioshirikiana na mama wanaenda au wanaingia kanisa hilo la Calvary, hilo kanisa la Calvary au hilo dini la Calvary. Sasa kwa taarifa yenu, kama nilivyotaja mamangu, kama wewe hujasalenda, kama wewe hujanitafuta uombe msamaha na uombe msamaha wale wote uliowaumiza, nitaenda kuwataja majina.
Neno la Mungu linasema ya kwamba yanayofanyika kwenye giza yatafunuliwa kwenye nuru. Yaliyofanyika kwenye giza yatafunuliwa kwenye nuru. Kuna andiko lingine linasema kwamba Mungu atawaibisha maadui wote. Sasa na ninyi naenda kuwaweka hadharani. Kuna msemo mnapenda kutumia sana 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 maadui. Sana sana maadui wanaofanya nguvu za, wanaotumia nguvu za giza wanasema ya kwamba tumia hekima, tumia busara. Ndiyo, ina maana kutumia busara ndio kukaushia, ndio kunyamaza, kutetea maovu. Mimi sasa, cha kwanza nimeshaitwa majina mengi. Wameniita kichaa, sina akili, nimevuta bangi nyingi, sijui shweshe za wanawake, sijui nini. Wao utaendelea kuniita majina yako, kwa sababu mimi mbingu inanijua. Kama mbingu inanifahamu, lazima na ninyi mtanifahamu. Lazima Mungu aliye juu mbinguni mtanifahamu vizuri. Sasa kwa taarifa zenu, sasa lazima msalende au niwaibishe. Majina yenu nayajua, mimi nawaona, mliofanya ni mengi, mnaoendelea kuwatesa watu wengine najua. Sasa ole wenu. Nimewapa muda kidogo wa kutafakari. Nimewapa huu mwezi wa 5. Ninyi mlioshirikiana pamoja na mama mnaoishi Rock Island, nimewapa mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ukifika, kama hamjaanza kusalenda, nitawaweka hadharani na majina yenu. Nitataja kuanzia A, B, C, D hadi mwisho kuhusu ninyi, kwa sababu nawajua. Halafu mnaenda kusema situmii busara, situmii hekima. Mimi nasema nimekuja kupigania ukweli wa Mungu. Nimekuja kupigania neno la Bwana. Yeye aliyonipatia macho ya kuona, ya kuwaona ninyi maadui, ninyi mnamtumikia shetani, lazima niwaweke hadharani. Sasa ujiandae. Ujiandae, ukawa unajua ya kwamba na mimi watanitaja, na mimi wataniweka hadharani. Kuna wengi mmejificha sana, wanawaheshimu wakati nyinyi ni wachawi wa hali ya juu. Sasa mimi Prophet James Ndayishimiye naomba mwanze kujiandaa. Kama siyo hivyo, nitaanza kutaja jina kila mtu aliyehusika. Nitaanza kutaja jina la mchawi yoyote. Si mnajiandaa kuniua mimi? Si mnatafuta? Lakini hamtoniweza, nimewashinda. Ndio maana weka hadharani. Kwa mtu yoyote aliyonisikia anaenda kufanyia kazi, na Mungu ambariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.